Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Naendelea na darasa ya kitabu cha Ghayatul Ikhtisar au kwa jina la Ghayatu wat-Taqrib maarufu Abi Shujaa. Tuko katika kitabu Salah, chuo cha swala. Mawaqitu salah, nasema nyakati za swala. As-salatu al-mafrudhatu khamsun, swala zilizofaradhishwa ni tano. Mwanzo zilikuwa 50. Alhamdulillah, kwa kadari yake mwenyewe amekushokadiria Mwenyezi Mungu na kuingia kati na Bwana Musa kutuombea mpaka zikafika tano, zilikuwa 50. Kipindi cha kumaliza kusali magharibi, pengine sasa ingekuwa tuko ndani ya swala nyingine sasa hivi. Ingekuwa tulali uzuri. Kama leo unabadilika na majira, ulikuwa kwa Ulaya leo usiku unakuwa mdogo, wanaenda shai kwa hapo hapo, magharibi hapo hapo, alfajiri kwa hapo hapo, unafahamu eh? Wanapata tabu. Sasa ingekuwa hali hiyo ya swala 50 sijui ingekuwaje? Basi anasema as-salatu al-mafrudhatu khamsun, swala zilizofaradhiwa ni tano. Adh-dhuhuru, adhuhuri, wa awwal waqtiha, na mwanzo wakati wa swala dhuhuri, zawalu shams, kupinduka kwa jua. Jua limetoka mashariki limekuja mpaka katikati hapo, kisha likapinduka likaja upande wa magharibi. Wa akhiruhu, na mwisho wa swala ya dhuhuri, yani mwisho wakati wa swala ya dhuhuri, idha swara dhillu kulli shay'in mithlahu, idha swara, itakapokuwa hii swara ndugu yake kana ya inarufaisha ismu na inanasibisha habari, inarufaisha ismu na inanasibisha habari. Ismu yake ndio hiyo dhillu na habari yake ndio ile mithlahu, inafataha, unaona. Wa akhiru, na mwisho wakati wa sala dhuhuri, idha swara dhillu kulli shay'in, itakapokuwa au itakaposiri kivuli cha kila kitu, mithlahu, mfano wake. Wewe una urefu wa mita 5 hivyo, tuseme mita 5, mita 5, mita 5 basi sawa. Basi kile jua likitoka huko, ikawa umesimama, kivuli chako kinakuwa kirefu kweli kweli, kisha kinapungua mpaka jua linakuja kwa kati hapo, kivuli kinakuwa kiko chini hapo. Likipinduka likaenda huko sasa magharibi jua, kile kivuli chako kile kikitimia ile mita 5 ndio mwisho wakati wa dhuhuri. Lakini baada dhillil zawali, baada ya kupita kile kivuli cha zawali cha kupinduka kile, wake urefu wako mita 5 mpaka kivuli kimekwenda zake huko, maana jua lishakuja zake huko upande wa magharibi, Na dhuhuri imeingia baada ya jua kupinduka. Tuko pamoja eh? Dhuhuri imeingia baada ya jua kupinduka. Jua likipinduka kivuli kinakwenda zake mashariki sasa. Sawa eh? Wakati jua limechomoza mashariki, kivuli kinakuwa kiko magharibi. Mpaka likija jua kati hapa, kivuli inakuwa kiko chini ya kile kitu. Likipinduka jua, kivuli kinatoka magharibi kuelekea mashariki. Sasa kinakwenda kile kivuli kinarefuka mpaka kinakuwa kimo sasa cha huyu mtu ambaye ni mita 5 tumesema, sio? Ikifika mita 5 kivuli hichi ndio mwisho wa sala wa mwisho wakati wa sala dhuhuri, lakini baada ya zawali, baada ya kupinduka tena. Ipinduke pale, sio pale pale tu kwenye ile mita 5, ipinduke. Sawa eh? Maana ghaira, maana baada dhuli, sio kile kivuli cha zawali, kile hakimo kile. Wala asr na alasiri, nasoma kwenye matni tu kwanza eh? Wala asr na alasiri, wa awwal waqtiha, mwanzo wakati wa sala alasiri, aziyadatu ala dhilli almithli, ni kuzidi juu ya kile kivuli cha mfano. Wale maana mita 5. Tumesema dhuhuri mwisho kufikia mita 5.
Sasa ili ingia dhuhuri, ingia alasiri, kitoke kivuli kile cha mita 5 kizidi. Ndio hii hapa eh. Wa awal wakati, ana mwanzo wakati wa sala alasiri, aziada izidi hiyo kivuli cha ule mfano wa ule mtu. Ule mtu ana mita 5, kivuli kimetimia mita 5, sasa na kizidi mita 5 japo na sentimita kidogo hivi. Sawa eh? Aziada ala dhilli mithli, ala dhilli mithli, kuzidi juu ya kivuli cha mfano eh? Kivuli cha mfano ni kile mita 5, kikazidi mita 5 na kitu. Tupo imani. Wa akhiru, na mwisho wake swala wakati wa sala alasiri, fi ikhtiyari, katika wakati ulikuwa mukhtar, ila dhilli mithlaini, wakati ikhtiyari ule wakati ambao ikhtiyari umekhtariwa mpaka kufika kivuli mifano miwili. Ule jamaa na mita 5, vivuli vya mita 5 mara mbili, maana mita 10. Sawa eh? Huo ndo katika wakati mukhtar, bado maana alasiri ipo. Alafu afi jawazi, kisha kuna wakati jawazi, maana ukiswali pia wakati alasiri umesali ndani ya wakati. Wa fil jawazi, na katika wakati ambao jawazi wa kujuzu, ila ghurubi shams, mpaka kuchwa jua, jua lote lizame, sio hilo lenda kuzama, lizame lote basi, na alasiri itakuwa imetoka. Naam, naam. Wa fil jawazi, na katika wakati wa jawazi, ila ghurubi shamsi, mpaka kuchwa jua, yani mpaka jua kuzama lote, ule mkate ule qarsi ile yote jua limezama. Na pale Forodhani una faida nzuri pale, unaliona jua hilo na unaweza kufunga swala pale pale kama unafunga alasiri, Allahu akbar, ukafupilizika na kusoma Fatiha tu, ukarukuu, ukainuka, jua unalitizama unaona halijaenda juu, halijazama lote, ushaipata rakaa wewe. Unaweza kuchili, unakuja juu bado hajamalizika kuzama, umepata alasiri wewe. Sasa ikiwa imechelewa kwa sababu ya udhuru, huna dhambi. Imechelewa mtu hakuwa na udhuru, kaichelewesha tu kwa upuzi wake, atapata dhambi, lakini swala yake ipata ndani ya wakati kwa kuiwahi raka moja. Tumefahamiana eh? Wal magharibu, na magharibi, wa waktuha, na wakati wake swala magharibi, wahidun, wakati wake ni mmoja tu. Wa huwa ghurubu shams, nayo ni kuchwa jua, jua likizama lote tayari magharibi imeingia. Wa miqdari ma, na kiwango ambacho yuadhin, mtu ataadhini, wa yatawadhau, na tatawadha. Si kwa nini katanguliza adhana mwanzo alafu ndio kuadhini? Na sunna kutawadha, ukiadhini sunna uwe na tohara. Mfahamu eh? Haya, atajua na wenyewe mashekha. Katanguliza mwanzo kuadhini, kisha ndio kutawadha. Naam, na sunna ukitaka kuadhini utawadha. Tupo. Wa bimiqdari ma, na kwa kiwango ambacho yuadhinu, mtu ataadhini, wa yatawadhau, na atatawadha, wa yasturu al-aura, na tastiri tupu. Yote kuja kinyume nyume, ataadhini bila kujistiri tupu. Maana yake ilikusudiwa hapa kujistiri ile nguo ambayo ya kwa mtu swala yake haiswi mpaka ajistiri hivyo eh. Sio kama alikuwa kutupu ataenda kuadhini utupu alafu ndo atawadhe. Kutawadha utupu kuna neno. Ikiwa josho kubwa mtu anakoga uchi, je, kutawadha? Kuna watu huuliza maswala eh, unasikia tukiwa mtu uko uchi, kwani sisi hadathi iko kubwa na ndogo? Ile kubwa ni ile josho la janaba, mbona mtu anakoga uchi choni? Ile mafrudhi ndio kwa ajistiri basi, kama ile tohara kubwa, usio tohara ndogo haina wasiwasi, na kubwa pia ndio utawadha. Sio katika mambo ambayo kuzuia kwamba udhu utakuwa hausi. Sasa ndio kuna vitu mtu ashakusoma anaanza kababishwa pamoja kwa kishasoma. Kwa sababu gani? Hajazingatia. Kwa hivyo upite muda kuadhini, kutawadha na kustiri tupu, watu wayuqima sala, na asimamishe swala ile ya faradhi ile ya magharibi, wasalli khamsa rakat, wayuqima sala, na aqim swala, mfahamu eh? Akisema adhini sasa, alafu na aqimu swala, wasalli khamsa rakati, na swali rakat tano, yani tatu za magharibi na mbili zile za sunna. Ina maana wakati hapo kimana akishakumaliza kufanya mambo kama haya, toka jua kuchwa kuzama, basi kipindi cha magharibi kimetoka. Ndio maana yake hii kauli ya kwanza hapa, tutakuja kusoma alafu na sherehe sawa. Wa akhiruna, mwisho wake, idha ghaba shafaqul ahmaru, yakizama mawingu mekundu, mawingu mekundu. Na si kila pahala anapatikana mawingu mekundu, unafahamu eh? Si kila pahala anapatikana, na sio kila wakati.
Kuna sehemu maalum na wakati maalum. Tayib, walisha na wakati wa isha, wa awwal waqtiha, na mwanzo wakati wa sala isha, idha ghaba shafaqul ahmaru, yakizama yakipotea mawingu mekundu, isha ishaingia. Wa akhiruhu, na mwisho wake, fil ikhtiyari, katika wakati uliohtariwa, walokhtari wa kuchagua huu unafaa, ila thuluthi llaili, mpaka thuluthi ya usiku. Usiku kama una muda saa 12 mpaka saa 4 usiku ndio thuluthi, ndio ipo sala isha wakati al-mukhtar, mfahamu eh? Wa fil jawazi, na wakati ambao unajuzu pia ukiswali kwamba isha umeipata ndani wakati, ila tului alfajri thani, mpaka kuchomoza alfajiri ya pili, ule wakati ambao unaadhiniwa wa swala sasa ya alfajiri. Kama sasa hivi mathalan 11 na robo, ikifika 11 na robo basi isha ishatoka, imeingia alfajiri. Tupo? Naam. Wa fil jawazi, katika wakati wa jawazi wa kujuzu kwamba mtu akiswali kaipata swala ndani wakati, ila tului alfajri thani, mpaka kuchomoza alfajiri ya pili. Kuna alfajiri ya kwanza, alfajiri ya kwanza inachomoza mwangaza wake mwembamba unatoka chini kupanda mashariki unakwenda juu kama kikia cha mbwa mwitu. Wa shetani ndio anapanga mpangoni, anadanganya watu. Mtu akiinuka no alfajiri imeingia, kutoka kwenye marupurupu ya usingizi akatawadha akaswali, kisha karudi akajitupa, hakuswali alfajiri, swali tahajudi tu basi. Umefahamu eh? Kaswali tahajudi alafu karudi tena kupinduka. Sasa kisha inaondoka hiyo, inaondoka, unaingia kiza, kinakuja kiza tena, kisha unakuja ule mwangaza kuingia alfajiri, mwangaza wake unatawanyika kwa mashariki, kuanzia shamali mpaka janubi, kuanzia kaskazini mpaka kusini, mashariki yote ile mwangaza umetanda hivi, linachomoza alfajiri mpaka tena unakuja kuna pambauka, kunakuwa kuupe, jua halijatoka bado, ndio inaitwa al-isfari. Kisha tena ndio tulu shamsi, inachomoza jua kama utakavyosikia hapo inshallah taala. Wasubhu, na swala ya asubuhi wakati wake, wa awwal waqtiha, na mwanzo wa wakati wa swala ya asubuhi, tuluu alfajri thani, kuchomoza alfajiri ya pili. Alfajru ya kwanza ile inaitwa alfajru alkadhibu, alfajiri ya uongo, na hii ya pili inaitwa alfajru sadiqu, alfajiri ya kweli. Tuba wa awwal waqtiha, basi mwanzo wakati wa swala asubuhi, tuluu alfajri thani, kuchomoza alfajiri ya pili, yani alfajru sadiq, alfajiri ya kweli eh. Wa akhiruhu, na mwisho wake. Naam,
Sasa hiyo sauti hamna.
hivyo
Naam.
shangae basi, kiona kuna maelezo kusema. Naam. Wa awwal waqti wa subhu, na asubuhi, wa awwal waqtiha tuluu alfajri thani, kuchomoza fajiri ya pili. Wa akhiruhu, na mwisho wake, fil ikhtiyari, katika wakati mukhtar ulioteuliwa, ila al-isfari, mpaka kupambauka. Ila al-isfari, mpaka kupambauka. Isfari maana kweupe, lakini jua lijochomoza. Je, ukiinuka ukaswali alfajiri ipo? Ipo. Jua lijochomoza wakati bado. Inaweza jua lisichomoza kwa sababu mawingu bana, lakini wakati wa kuchomoza jua hujafika. Sawa? Jua linachomoza sasa hivi saa 12 na dakika 35. Sasa wewe umeamka kama 12 na robo kweupe, lakini jua lijochomoza. Je, swala ipo? Ipo. Mpaka saa 12 na dakika 35 ndio jua linachomoza. Pale basi tena hata kama hujaliona jua kuchomoza, itakuwa ndo bado wakati hujatoka, wakati ushatoka, kwa sababu wakati kuchomoza jua umefika. Na sasa hivi alhamdulillah simu hizi zinatufahamisha ndani. Unaona leo jua linazama saa kadhaa, jua leo linachomoza saa kadhaa. Unajua wakati wa kipindi asubuhi inaingia kuanzia wakati kadhaa. Neema kubwa. Na kwa upati tabu, tazama simu yako tu. Bado robo saa mimi naweza kwenda chooni bwana. Kama mtu mwepesi. Unakwenda haja, unatawadha vizuri, unaswali sunna yako, wale ambao wanakwenda na mwendo mzuri. Rak'atayn khafifatayn za alfajiri, zile rakat alfajiri khair, rakat alfajiri khairu min ad-dunya ma fiha.
Pia hizo hazikupita, unaswali zile alafu unaswali salatul fajri, soma kul kafiruna qul huwallahu, sura fupi lakini zina fadhila kubwa. Utashinda pengine waliosoma amma yatasaaluna na wanaziati kwa kusoma kul kafiruna qul huwallahu, thawabu zake ile kama robo thuluthi ya Qur'ani hiyo qul huwallahu, na hii qul kafirun kama sudus ya Qur'ani takriban, au robo ya Qur'ani robo ya Qur'ani nafikiri sudus ya Qur'ani nafikiri al-Qari'a, na nusu ya Qur'ani idha zulzilatil ardu. Sura hizo ndio kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanazuoni wanasema ndio hivyo hivyo fadhila zake. Kwa hiyo ikiwa umesoma unafahamu, basi unakwenda vizuri. Dakika 20 hizo unawahi kwenda chooni, unatawadha, unaswali sunnatul fajri, alafu unaswali sala yako ya fardhi. Tupo jamani? Naam. Wa fil jawazi, na katika wakati wa kujuzu ya sala alfajiri ya subhi, ila tului shams, mpaka kuchomoza kwa jua. Kwa hivyo jua linachomoza saa 12:35, wewe mpaka 12:30 alfajiri umeipata. Hata unatoa salamu inshallah umetoa nje wakati. Maana rakaa moja tu umepata ndani wakati ndio ushaipata yote adaan. Zote tunaambizana hivyo eh? Naam. Hapo ndio mwisho wa matni inayozungumza kuhusu nyakati za swala za vipindi vitano hivi. Haya, anasema kitabu swala, kichuo hicho cha swala. Mawaqitu swala, nyakati za swala. Anasema wa hiya lughatan ad-du'a, hii swala katika lugha maana yake dua. Nini maana swala katika lugha? Addu'a ni dua. Wa shar'a, na hii swala katika sheria ni kitu gani? Kama qala ar-Rafi'i, kama alivyosema al-Imam ar-Rafi'i katika jumla mashaykhani katika madhehebu yetu Imam Shafi'i kwa kitabu ya Sheikhan katika fiqh anakusudiwa huyu Imam Rafi na Imam an-Nawawi. Hao wanaitwa Sheikhan, Sheikh al-madhhab, masheikh wa madhhab, wafanya kazi kubwa rahmatullah alayhima. Hasa anasema Imam Rafi rahimahullah, swala katika sheria ni kitu gani? Aqwalun, ni maneno, wa af'alun, na vitendo, muftatahatun bitakbiri, vyenye kufunguliwa kwa kupigwa takbiri. Ndio ile mwanzo kupiga Allahu Akbar, ndio inakusudiwa hiyo hapo eh. Muhtatamatun bitaslimi, pia akwali hizo na afali hizo zinahitimishwa kwa kutolewa salamu ile ya mwisho ile, assalamu alaykum wa rahmatullah. Eh bwana, watoto wanatukera bwana. Bisharaita makhsusatin, kwa sharti zilizohusishwa, kwa sharti zilizohusishwa, sio tu basi afalu wa aqwalu muftatatun bitakbiri muftatamatun bitaslimi basi, kwa sharti zilizohusishwa ambazo tutakuja kuzisikia inshallah taala. Anasema mawaqitu sala, nyakati za swala. As-salatu al-mafrudhatu, as-salatu al-mafrudhatu, swala zilizofaradhishwa. Wa fi baadhi nusakhi, na katika nuskha nyingine as-salawatu al-mafrudhatu, badala ya faradha as-salatu al-mafrudha kuna as-salawatu al-mafrudhatu katika nuskha nyingine. Khamsun, ziko tano hizo swala zilizofaradhishwa. Yajibu kullu minha, ni wajibu kwa kila moja katika hizo, biawwali alwaqti, kwa mwanzoni mwa wakati, wujuban, hada kwa ni wajibu, muwassaan, wakati wake mkunjuliwa, ila an yabqa, mpaka kubakia, min alwaqti, katika wakati ule wa kipindi kile, ma muda ambao yasauha, inakunjukia swala ile kuiswali yote, sawa. Fayadhiqu hina idhin, itakuwa dhiki tena baada ya hapo, wakati huo itabidi hakuna tena ile muwasani, itakuwa sasa atadhikishwa mtu, atambua wacha shughuli zako zote, huu muda uliobaki huwezi kufurukuta ukafanya jambo jingine, lazima ushughulike na hii swala uswali, sawa eh? Kama ilivyokuwa Ijumaa, adhana ya kwanza sunna mtu kuwacha shughuli, lakini ishakuadhiniwa adhana ya pili, haramu kushughulika na mambo mengine yote, sio kuuza bei tu.
Na kununua mambo mengine tena. Itabidi mtu kate shughuli, kimbilie zako ende zako msikitini ukasikiliza khutba. Tupo adhuhuru, anasema swala dhuhuri, ai salatu, sala yake. Qala an-Nawawi, amesema Imam Nawawi ndio Sheikh al-Madhhab rahimahullah, sumiyat bidhalika, imeitwa hii swala dhuhuri kwamba ni adhuhur, liannaha, kwa kuwa hiyo swala dhuhuri dhahiratun wasata nahari, yenye kudhihiri katikati ya mchana. Mafahamu? Liannaha dhahiratun wasata nahari, kwa sababu yenye kudhihiri katikati ya mchana ndio ikaitwa dhuhuri. Wa awwal waqtiha, na mwanzo wakati wa sala dhuhuri, zawalu ay mailu shamsi, kupondoka kwa jua. Zawalu kupinduka, mailu kupondoka, maki limetoka jua mashariki linaelekea magharibi, ndio tunapoona kwa macho yetu. Lakini si kweli kwamba hakika jua linatoka huko ndogo, macho yetu tu tunaona hivyo. Kinachozungushwa jua liko katika sehemu yake maalum, linakwenda hivi likirudi hivi, nakwenda hivi miezi mitatu, likitoka katikati pale kwenye khatul istiwa, kwenye ikweta, nakwenda mpaka mbele huko kwenye kuna madaru jadi na madaru sartani. Kwa kizungu wasema Tropic of Cancer na Tropic of Capricorn, sio? Sasa nakwenda huko miezi mitatu, linarudi mpaka kwenye ikweta miezi mitatu, kisha nakwenda huko janubi miezi mitatu, narudi miezi mitatu. Kinachokwenda hivi kinachozunguka ni ulimwengu wetu ndio unazunguka kwenda hivi. Sasa unajua linatoka huko kwenda zetu. Na pia tumeambiwa litakapochomoza jua magharibi kuja huku ndio alama mlango toba utakuwa ushafungwa. Naudhu billahi min dhalik. Pia kwa upeo wetu ndio tunavyoona hivi. Lakini jua linatoka hivi na kwenda zako huko likirudi huko. Ndiko kwenye maandi yake, njia yake, kwenye ukanda wake maalum. Washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz alim. Kazi kubwa hiyo. Mtu aenda kaza tafsiri aya vipi nasema aya hiyo. Tuambizane vipi tutakatufahamiane. Akaitazame tu aya hiyo, washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz alim. Hapo ndo atajua mtu nani Mungu. Jua namna gani anapotembea. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Vyote viko kwenye anga vinaogelea. Jua, mwezi, kitu hii sayari yetu, yani ajabu. Mna mambo mengi tu ya kujua utendakazi wa Mwenyezi Mungu mkubwa. Basi ili ile jua ikishakupinduka ndio adhuhuri imeingia. Ai mailu shamsi an wasati sama, kupondoka kwa jua katikati ya juu mbinguni pale kwenye mawingu. La bin nadhari li nafsi amri, sio kwa kutizama kwa nafsi amri, sio kwa kuangalia, bali ma yadhharu lana, bali kwa kile ambacho kinadhihiri kwetu sisi. Bali kwa kile ambacho kinadhihiri kwetu sisi. Na maneno mengi sana. Sherehe yake, hashi yake kubwa sana mlango huu. Tutakuwa twende. Hey. Na swala tano hizi tumepewa sisi umma huu wa Mtume sallam. Umma za nyuma watu wengine walipewa rakaa mbili mbili tu. Hapa na mashairi anasema ni Adama subhu, Nabii Adam yeye alikuwa swali rakaa mbili za asubuhi. Walisha li Yunusa, Nabii Yunus yeye akiswali swala ya Isha. Je, nne sijui. Je, asubuhi mbili sijui. Wa dhuhuru li Dauda, adhuhuri ya Nabii Daudi. Wa asri linajlihi, na alasiri ya mtoto wake Nabii Suleiman. Unafahamu? Wa maghrib Yaquba, maghrib swala Yaqub. Kadhaa sharh Musnad li Abdul Karim fama fashkuranna lifadlihi, fashkuranna lifadlihi. Haya.
Kisha kuna faida anasema na kuhusishwa swala kila mmoja na wakati wake hivi, huenda ikawa kwa sababu ya kukubaliwa mtu toba yake, au hasalat lahu fi neema, au imepatikana kwake neema ndo akaambiwa swali kipindi kile, mfahamu au mitume tutotaja na hizi swala zao. Wa dhahiri hadha annaha kanat ala kayfiyatin ma'rufa fi hadhihi al-awqat, ma annahum dhakaru ala kayfiyati makhsusa min khususiyati hadhihi al-umma. Haya maneno mengi haya anaposema anasema mailu shamsi an wasati sama la bin nadhari li nafsi al-amri bal lima yadhharu lana, la bin nadhari li nafsi al-amri ay lima fi ilmi llahi liwujudi zawali fihi, kwa yale ambayo yalikuwa katika elimu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kupatikana kupinduka jua ndani yake, kabla dhuhuri, kabla kudhihiri kwake, lana kwetu, bikathirin, yani jua linapinduka katika elimu ya Mwenyezi Mungu, sisi hatuna habari kama sasa hivi jua limeshapinduka, sawa. Tena kwa muda mwingi sana. Wakad qalu, wamesema inna alfalaka al'azama almuharrak lighairihi yataharaku fi qadri an-nutqi biharfi mutaharrik 24 farsakhan. Nasikia mambo hayo. Anasema hii falak, anga ile kubwa ile, almuharrak lenye kuharakishwa kutikiswa, lighairi na kitu kingine, yataharaku inatikisika hii anga hii, fi qadri nutqi, kwa kiasi cha kutamka tu mtu, biharfi herufi moja mutaharrik, herufi moja mutaharrik iliyokuwa na haraka 24 farsakhan, inatembea inafanya haraka hii anga kwa farsakha, mwendo wa farsakha 24. Na farsakha moja ina meli ngapi? Ina meli tatu. Farsakha moja ina meli ngapi? Farsakha moja ina meli tatu, ni sawa kipimo chake. Qala ba'dhum inna shamsa, wengine wamesema hakika jua taqta'u fi khatwati alfarasi fi shiddati adwiha, linakata masafa katika hatua za farasi, fi shiddati adwiha, katika ukali wa kwenda kwake lile jua, 10,000 farsakh, farsakha 10,000 kwa hatua moja tu ya farasi. Farasi akirusha hatua moja hivi, lile jua kutembea kwake lishakwenda farsakha 10,000, masafa mbali kweli kweli, sijui kutoka nchi, kutoka bara kwenda bara, labda sio kutoka nchi kwenda nchi. Walidhalika, na sababu hiyo, lamma saala sallallahu alaihi wasallam Jibrila, Mtume sallam alimuuliza Sayyidina Jibril alayhi salam, hal zalat shamsu, je, limepinduka jua? Sayyidina Jibril alisema la, na hapo hapo akasema naam. Mfahamu? Mtume sana amuuliza Sayyidina Jibril, hal zalat shamsu, jua limepinduka? Sayyidina Jibril akasema la, kisha akasema naam. Mtume sana akastaajabu. Falamma saalahu lam takun zalat, anasema alipomuuliza lilikuwa hajapinduka. Falamma qala la, aliposema la pale, si ndio kwamba anajibu jua lijapinduka, anasema taharraka alfalaku, ile anga ile ilitaharak ikatikisika, 24 farsakhan, farsakha 24. Wazalat shamsu, na jua likalishapinduka. Qala naam, kasema naam. Yani baina la na la naam ni pale pale. Sasa kitambo cha kusema la na naam, jua hapo lishakwenda farsakh hizo zilizotajwa hapa 24, masafa mbali sana, sijui kilomita ngapi hizo. Kaulu bal lima yadhharu lana, ay bal bin nadhari lima yadhharu lana, falau shara fi takbir qabla dhuhurihi lana thumma dhahara walau fi athnai takbiri lam yasiha. Sema ndani ya sherehe dali pia mtu takbira kwa ajili ya swala dhuhuri, mfahamu eh? Pia takbiri kwa ajili ya swala dhuhuri, anasema falau shara fi takbir, la aliingia kupiga takbira kabla dhuhurihi lana, kabla kudhihiri kwetu kwamba sasa jua limepinduka.
Thumma dhahara, kisha ikadhihiri kwamba jua limepinduka. Walau fi athnai takbiri, japo katikati ya takbiri ile Allah hajamaliza Allahu akbar, kisha jua limeonekana limepinduka. Na tumesema katika kwetu sisi kudhihiri ndio, lakini huwa lishapinduka zamani katika elimu ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatujui, sisi mpaka idhihiri kwetu tu tunaona sasa jua limepinduka, kumbe lishapinduka kitambo. Ndio haya masafa tunazungumza hapa kama tuko pamoja. Kama mtu tuko mbali tena itakuwa tabu. Haya, ala kulli hal, haya ndio leo ndani ya hashia hii. Sasa akipiga mtu hivyo kabla hajadhihiri kwetu kupinduka, hata kama katikati ya ile takbira kisha ikadhihiri kwamba jua limepinduka, swala yake haisihi. Maneno ya Sheikh Bajuri hapa rahimahullah. Nasema wa in kana takbiru hasilan baada zawali, hata kwamba takbiri imepatikana baada ya kupinduka jua, fi nafsi al-amri, katika nafsi al-amri, wakadhalika kalamu fi al-fajri wa ghairi, vile vile katika alfajiri na swala nyingine. Taib, alafu akasema wa awwal waqtiha, naam, alwasasa la binadhar bali lima yadhharu lana wa yurafu dhalika, na inajulikana hilo almailu, kule kupondoka, bitahawuli dhilli, kwa kuondoka kugeuka kivuli, ila jihati almashriqi. Sasa kivuli kinaelekea upande wa mashariki, kama tulivyosema mwanzo, jua likichomoza huku mashariki, ukiweka kitu hivi, kivuli cha kitu hicho kinakuwa kiko upande wa magharibi. Jua kadri linapopanda, hichi kivuli mwanzo wakati jua limechomoza kinakuwa kirefu, mpaka kisha kinakuja kivuli kuwa sawa sawa na hichi kitu, kisha kivuli kinapungua mpaka kinakuwa chini yake. Kisha jua likipinduka sasa, kivuli cha kitu hichi kinakwenda huku mashariki. Sasa ndio maneno haya. Wayurafu dhalika, hujulikana hilo, almailu, kupondoka, bitahawuli dhilli, kwa kugeuka kivuli, ila jihati almashriqi, kuelekea upande wa mashariki, baada tanahi qisarihi, baada kukoma ule ufupi wa kivuli kile, mwisho wa kivuli kile, mpaka kina maana kinapatikana chini yake, kisha kinapinduka ndio kinakuja upande wa mashariki. Sawa eh? Ndio baada tanahi qisarihi, baada kukoma kumalizikia ule mwisho wa ufupi wa kile kitu, alladhi ufupi ambao huwa ghayatu irtifai shams, hapo ndo mwisho kuinuka kwa jua, hapo ndo mwisho kuinuka kwa jua. Yani jua likitoka huko limetoka zake we, toka kitu hichi kilikuwa kilisimamishwa, kivuli chake kirefu. Jua kile kipanda, kivuli hichi cha kitu kinapungua mpaka kinakuja kuwa sawa sawa, kama hichi kina mita 5 na kivuli mita 5, kisha kivuli kinapungua chini ya mita 5 mpaka kinakuwa mwisho chini, hapa hakuna tena kivuli. Jua linapinduka linakuja magharibi, likija magharibi kivuli cha kitu hichi sasa kinakuwa zake mashariki. Ndio maneno haya eh? Huwa ghaya. Sasa hapa likifika hapa ndio huwa ghaya irtifai shams, ndio mwisho wa jua kupanda, hakuna tena kwenda juu zaidi jua. Kama kuna daraja maalum imewekwa, mfano tu daraja 26, mfano nazungumza tu, basi ndio mwisho 26 hapo, hakuna 27. Sasa baada ya pale tena linaanza kushuka chini, ile daraja ya kuinuka mwisho juu, sawa eh? Kisha jua linaanza kushuka tena daraja. Wa akhiru, na mwisho wake wakati wa sala dhuhuri, ai wakati dhuhuri, idha sara dhillu kulli shay'in mithlahu, itakapokuwa kivuli cha kila kitu mfano wake. Baada ai ghaira dhilli zawali, sio kile kivuli cha kupinduka kile, sio kile kivuli cha kupinduka. Ikiwa kipo hicho kivuli cha baada kupinduka jua, maana yake kuna kivuli, kuna siku jua linapita katikati hapo, kuna siku jua linakuwa liko upande huo, wewe mwenyewe tena utapeleleza kila siku. Kuna siku utaona kwako chumbani tenganisha haya. Kuna siku jua unaona linaingia dirishani pale, linaingia ndani. Kuna siku alipigi jua, linasogea upande ule kule, linapita pale bila kupiga jua ndani ya msikiti. Ndio kawaida inapotembea. Sasa kivuli hichi sio kwamba kile kikusudiwa cha saa sawa, Ikiwa kipo hapo jua likifika kati, kama kunapatikana kivuli, basi kivuli kile hakimo ndani ya hesabu. Tayib, alafu wasema wadhillu, na hichi kivuli lughatan, katika lugha asatru ni kustiri, yani stara. Takulu, utasema ana fi dhilli fulani, mimi ai sitri, mimi ni katika stara ya fulani. Ana fi dhilli fulani, mimi ni katika stara ya fulani, ndio maana yake, ndio maana dhilli. Walaysa dhillu adamu shamsi kama yutawahamu, wala bakuwa kwamba kivuli ni kwamba kukosekana jua kama inavyodhaniwa kwamba kikosekana jua na kivuli hakipatikani. Sivyo hivyo. Walaysa dhillu, haikuwa kivuli adamu shamsi, kukosekana nini jua, kama yutawahamu, kama inavyodhaniwa hivyo na watu. Bal huwa amrun, kivuli ni kitu gani? Ni amrun, ni jambo wujudiyun, lenye kupatikana. Yakhluquhu Allahu ta'ala, anaumba Mwenyezi Mungu jambo kama hilo, na hicho kivuli linafi, Mwenyezi Mungu mtukufu, linafi albadani wa ghairi, kwa sababu kunufaisha mwili wa mwanadamu na kitu kingine. Mpaka miti pia inanufaika kwa sababu ya kivuli. Sawa eh? Sio kwamba sababu ya kutoka jua ndio kinapatikana kivuli. Kivuli ni kitu kingine mbali, sio sababu jua. Naam. Aha. Bajuri anatuambia humu ndani habari ya kivuli, walaysa dhillu adamu shamsi kama tahamu, wala ikuwa kivuli kwamba kukosekana kwa jua kama inavyotuhumiwa na watu wanavyodhania. Anasema ala tara, hivi uone wewe, ana fi jannati dhilla, kwamba peponi kuna kivuli, kama qala kama fi alqur'ani wa sunna, kama ilivyo ndani ya Qur'ani na hadithi ya Mtume. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, la shamsa wala zamharira, au sio? Ndani ya pepo hakuna jua wala kuna baridi, hali ya hewa yake nzuri kabisa, hakuna jua, la shamsa wala zamharira. Sasa mnaona Qur'ani imesema na hadithi, ma annahu la shamsa fiha. Anasema ala tara anna fi jannati dhilla, hivi uone katika peponi kwamba kuna kivuli Peponi kivuli kipo kama fi Qur'ani wa sunna, ma annahu la shamsa fiha, pamoja kwamba ndani ya pepo hamna jua. Wasaha anna akhira ahli janna, anna akhira ahli janna dukhulan, imesi hadithi kwamba wa mwisho yule atakayeingia peponi, yule wa mwisho katika watu wa peponi yule atakayeingia mwisho, idha raa shajaratan, akiona mti, talaba alqurba minha, atataka kukurubia kwenye ule mti pale, yastadhillu biha, ili apate kivuli, liyahsula lahu ruhu wa raha, ili apate ile ruhu wa raha, atakimbilia mti. Ajabu lakini ajabu sana mambo haya. Anasema bal huwa amrun wujudiyun ay urfan wal muradu bihi khiyalu shay'i, yani kudhanisha kitu, li'annahu wujudiyun, kwamba kile kitu kipo, kama taqarrara, kama ilivyothibiti. Wa qawlu ya khaluquhu Allah ta'ala li nafil badani, kwa Mwenyezi Mungu ana kiumbe cha kivuli kwa sababu kunufaisha mwili, ay yadfa ala malhari anhu mathalan, kivuli kinapatikana kumuondosha mwanadamu uchungu wa joto, akiwa kwenye kivuli kidogo anapoa, mfahamu uchungu wa joto. Wa qawlihi wa ghairi, sio basi mwanadamu tu, wa ghairi, na sio kunufaisha mwanadamu tu, bali wa ghairi, na kitu kingine kama ni kalfawaki, kama matunda. Wal asri, na swala la asiri meruka, wal asri sawa na swala la asiri.
Wa awwal waqtiha, na mwanzo wakati wa sala alasiri, aziyadatu ala dhilli almithli, kuzidi juu ya kivuli. Maanake kivuli cha kitu kile kitu kina mita 5, kivuli chake ikafika mita 5 na kuzidi, basi hapo alasiri imeingia. Sawa eh? Wal asri, na alasiri ay salatu, swala yake. Wasumiyat bidhalika, imeitwa hivyo limuasaratiha wakati alghurubi, huwa ipo pamoja wakati mmoja na wakati wa kuchwa jua. Jua linazama, ndio maana ikaitwa magharibi. Limuasarati, kwa kuwa ilikuwa wakati mmoja, zama moja na ule kuchwa jua. Naam. Tayib, maana ay muqaranatuha, kukutana kwake, lahu taqul fulanu asara fulanan idha qarabahu, akikurubiana naye, ndio sema fulani gharab asara fulana, fulanu asara fulanan idha qaraba, akikurubiana naye. Lakini almuradu bilmuqaraba huna almuqarana huna almuqaraba, kukurubiana. Qala Ibn Hajar qad qila litanaqusi dawi shams min hatta tafna tanawul qasar lakana awdah. Haya maneno mengine, twende. Wa awwal waqtiha, na mwanzo wakati wa swala alasiri, aziyadatu ala dhilli almithli, kuzidi juu ya kivuli cha mfano wake. Kivuli kitu kina mita 5, kivuli kikazidi mita 5 na kuzidi. Walil asri khamsatu awqat, na hii alasiri ina nyakati tano, ina nyakati tano. Ahaduha, ya kwanza, waktul fadila, waktu wa fadila. Wa huwa fi'luha awwal alwaqt, nayo ni kiswali lilasiri mwanzoni mwa wakati. Wa thani, wakati wa pili, waktul ikhtiyari, wakati ulioteuliwa uliohtariwa. Wa ashara lahu almusannifu biqawlihi, na ameashiria mtunzi huyu kwa neno lake rahimahullah, wa akhiru, kwamba na mwisho wake, fi ikhtiyari, katika wakati uliokuwa mukhtari ulioteuliwa, ila dhilli almithlaini, kufikia kivuli mifano miwili. Kile kitu mtu ana kimo cha mita 5 ikafika sasa mita 10, huo ndio wakati ikhtiyari. Kivuli chake cha mita 10 badala kwa mita 5 ndio kivuli chake yeye sasa naye, kisha ikaja mara mbili mita 10, hapo ndio wakati ikhtiyari. Wa thalith, wakati wa tatu wa swala alasiri, wakati wa tatu wakati kipindi cha swala alasiri, wakati jawazi, wakati wa kujuzu, kwamba ukiswali unaomba umeswali ndani wakati sawa. Wa ashara lahu biqawli, akaashiria kwa katika mo kwa neno lake mtunzi rahimahullah, wa fil jawazi, na katika wakati wa kujuzu, ila ghurubi shamsi, mpaka jua kuchwa, jua likizama lote likimalizika, hapo ndio imetoka magharibi. Lakini jua linaenda kuzama, la asiri ipo, ukapiga takbira kawai rakaa, jua bado umemaliza rakaa moja, jua halijazama uzuri, sala umepata adaan, kama nilivyosema. Ikiwa kuna sababu imefanya kuchelewa ya kisheria hapati dhambi, na swala akiipata ndani ya wakati. Ikiwa kawahi wakati kusali rakaa moja kabla jua kuzama, ikiwa kaichelewesha bila udhuru wote atapata dhambi, na ikiwa kaipata rakaa kama tunaposema jua halijazama ataambua swala adaan, lakini na dhambi atapata. Sawa eh? Tayib. Warabi, wakati wa nne katika wakati wa alasiri, waktu jawazin bila karahatin, wakati wa kujuzu bila karaha. Wa huwa nao min masiri dhilli mithlaini ila al-isfirari, ni wakati wa kuwa kivuli mfano wake miwili mpaka jua kufanya umanjano. Yaani wewe una mita 5 mpaka kivuli kipatikana mita 10, kisha na jua likawa sasa limefanya umanjano, sio kali tena pale, limeshatoka makali jua. Huo ni wakati wa karaha, lakini umeswali ndani wakati umepata swali. Sawa eh? Wal khamisu, ya tano, hiyo bila karaha, nasema bila karaha, wakati jawazi bila karaha. Wa huwa min masiri dhilli mithlaini ila al-isfirar, kutimia kivuli viwili mpaka kwenda jua likafanya manjano bila karaha, si karaha kuja kuswali katika wakati kama huu. Wal khamis, wakati wa tano, wakati taharimi, wakati ambao umeharamishwa. Wa huwa taakhiruha, kuichelewesha ni swala, ila an yabqa min alwaqti ma la yasauha, mpaka ukabaki muda ambao haukunjukii muda ule, haukunjukii muda ule Kuiswali swala ile, yaani pengine utapata rakaa moja au mbili, haramu utakuwa kuichelewesha wakati mpaka kuja kuswali katika wakati kama huo. Ukiambiwa swali utapata rakaa moja, rakaa tatu zitatoka nje wakati, ingawa itakuwa umepata ada, lakini kama kachelewesha bila dharura yote, bila udhuru yote, atapata dhambi, na swala atakuwa kaipata, lakini atapata dhambi. Lakini kama kaichelewesha kwa udhuru wa kisheria unakubalika, alilala au alisahau ndo kaja kagutuka, sawa eh? Basi na kulala kwenyewe sio kama kalala ndani ya wakati ukiingia, alilala kabla au alilala ndani ya wakati akajua kama mimi nitainuka, lakini bahati mbaya akapitikiwa. Tayeb, nafikiri tufike hapo kwa sababu na pande lilobaki itakuwa kama nusu ya vipindi vilobaki eh? Tutamalizia katika darasa ijayo inshallah taala. Tufikie hapo, tutakuja kuondokea magharibi na ishai na asubuhi, swala tatu hizo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.